Esma Platnumz bwana amechukizwa na yanayoendelea kwa aliyekuwa mume wake ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Jembe One. Kuna video ambayo imekuwa ikitrend katika mitandao ikimwonyesha mume wa Esma ana kiss na mwanamke mwingine na wanaonekana kabisa wapo kwenye mahaba mazito. Sasa baada ya ile video kuweza kutrend katika mitandao, watu wakawa wanajiuliza kwani walikwisha achana vipi, nini kinaendelea? Kwa hiyo Esma baada ya kuona sintofahamu imekuwa kubwa, aliamua kabisa kuiposti ile video kupitia Instagram page yake na kumwambia yule mwanaume kwamba nilikupenda sana, lakini nadhani Mwenyezi Mungu hakupanga safari yetu tuimalize pamoja, na kutakia mahusiano mema katika ilo husiano lako jipya, na umeniumiza sana. Ni kama Esma ameumizwa sana na ile video, kwa sababu kitendo cha kwenda kuichukua ilipokuwa ikitrend kwenye mitandao na kuja kuiposti kwenye peji yake akimsema yule mwanaume ni jambo ambalo watu wanasema ni ujasiri mkubwa sana, lakini yote kwa yote mwanaume amemuumiza. Ndicho kitu ambacho alikuja kukieleza. Akaeleza kwamba nimekuwa nikipokea hii video, watu wengi wananitumia, niseme tu alhamdulillah, nawatakia mapenzi mema na safari njema. Akamtagi pale yule Jembe One akamwambia uwe na furaha katika safari yako mpya, nilikupenda ila Mungu hakupanga tumalize safari yetu pamoja. Anasema kwamba alimpenda ila Mungu hakupanga wamalize safari yao pamoja, na anasema watu wengi wamekuwa wakimtumia sana hiyo video, mbona mume wako anakudhalilisha na kiss na mwanamke mwingine hadharani kiasi hichi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wakaanza kusema kwamba da, yani hii familia ni kama imeingiliwa na jini mkatakamba. Huku Romy Jons ameibuka yake, ingawa kwa Romy imeshakuwa mambo mazuri, lakini huku tena kuna jipya. Jamani, watu washike lipi, waelekee wapi? Baada ya posti ya Esma, yule aliyekuwa mume wake alikuja naye kama kumwomba radhi Esma kwenye mitandao kwamba mke wangu, naomba unisamee, sikupenda iwe hivi, vitu kama hivyo. Kupitia Instagram page yake ambayo anatumia Jembe One aliandika, katika hali ya kawaida kila binadamu ameumbwa na madhaifu yake. Nadhani haina haja ya kuficha tena, sababu sio siri tena. Ukweli ni kwamba mimi Rashidi na Esma Platnumz tulikuwa na tofauti kwa muda sana ambazo zilipelekea kuwa mbalimbali. Allah atuongoze katika haya ambayo yanaendelea sasa. Sitapenda kueleza kwa nini au ilikuwaje utofauti wetu, ila video ambayo inasambaa ni kweli yule ni mimi, na ukiangalia video vizuri nilikuwa katika hali ya ulevi. Allah atusamehe sisi sote, naomba nieleweke kwenye hili. Haina haja ya kumtukana Esma Platnumz. Ile video najua itaishi, lakini sio uhalisia wa maisha yangu. Sisi ni watu wazima, tutayamaliza na Allah akatuongoze katika hili. Nampenda sana mke wangu, kilichotokea hakitakuja kutokea tena. Haikuwa akili yake, ni akili ya pombe. Watu wanajua kuisingizia pombe jamani, anadai ni akili ya pombe. Niliona comment ya Mwijaku. Mwijaku alimwambia, pumbavu, huna akili. Hakuna msamaha wa mtandaoni, wote huwa tunakosea, ila hatuagi na staili hii ya ujinga wako. Futa huu ujinga na usiwe unakubali kirahisi hivyo. Sema ni AI hiyo au sema ni editing, kisha omba msamaha, usiwe mpumbavu. Mke haombwi msamaha mtandaoni. Mwijaku anamwambia asiwe mjinga, anakujaje kuposti na kukubali kirahisi hivyo? Ni mimi nilikuwa nimelewa. Hapana, sema hiyo ni video ameedit, wamekuweka sura yako, ni AI sio wewe. Alafu mke haombwi msamaha mtandaoni, nenda nyumbani ukamwombe msamaha. Mbona sio kila kitu lazima wanaume wakufundishe? Mwijaku anasema hawakubaliki. Unajua kwa nini Mwijaku anaandika hivi? Mwijaku amekuwa na matukio mengi. Miongoni mwa tukio kubwa ambalo lilitrend sana la Mwijaku ni kipindi kile amemdate Menina. Unajua Mwijaku na Menina walikuwa wana kiseries chao wanakionyesha YouTube na Instagram. Sasa mke wa Mwijaku alikuwa akimchukulia Menina kama wifi yake. Baadaye ikaja ikavuja video chafu ambayo Mwijaku ndio alikuwa ameitrendisha mpaka kesi ilifika mahakamani akiwa utupu na Menina wakiwa faragha. Watu wakasema ha, wifi wifi, kumbe alikuwa wana mahusiano. Lakini Mwijaku alisema sio yeye, yani alikataa katu katu. Juzi kati kama unakumbuka, palizuka ile habari ambayo pia ilifikisha wale wanafunzi wa chuo kikuu mahakamani. Alikuwepo mwanafunzi wa UDSM, alikuwepo mwanafunzi wa TIA, lakini pia alikuwepo mwanafunzi wa ardhi ambaye wao walimpiga mwenzao wakiwa wanamgombania Mwijaku, lakini mpaka leo Mwijaku bado ameendelea kukataa. Unaona ni jinsi gani anamfundisha mwenzie kwamba unakubalije kirahisi alafu mke aombwi msamaha.
mtandaoni, nenda kamwombe nyumbani, alafu futa hichi ulichokiandika. Kwa hiyo Mwijaku anachukua jinsi ambavyo yeye huwa anamnani mke wake, ndivyo ambavyo anataka na mwenzake asikubali ni kweli ametenda kosa. Watu wengi walikuwa wanasema kwamba ametumia busara kuomba radhi, lakini sasa kwa nini hata kama wengine wakawa wanahoji kwa nini hata kama mmeachana ndo unaenda sasa kuanza kujirekodi na wanawake wengine, kwa sababu mlikuwa mjapeana talaka katika ndoa yenu. Kitendo cha kwenda kujirekodi na wanawake wengine unamdhalilisha mke wako. Kwa hiyo comment zimekuwa ni nyingi sana, kila mmoja amekuwa akisema lake. Ni upi mtazamo wako katika hili? Acha maoni yako sehemu ya comment, alafu tutapita nayo.